Haya, rafiki yangu, habari yako?
Mzuri sana.
Mtazamaji, ni kipindi Injili Mtaani, niko na rafiki yangu hapa, tunaulizana. Mimi ni Mkristo, naitwa Ismaili, jina hili limo ndani ya Biblia, lisikutatize. Wewe unaitwa nani rafiki yangu?
Mimi kwa majina ninaitwa Festus Karisa.
Festus Karisa. Mkristo ama Muislamu? Maana majina hutatiza watu.
Ni kweli, mimi ni Mkristo.
Mkristo. Je, huenda kanisani?
Nilikuwa nikienda kanisani.
Hebu kidogo, maana nataka uonekane vizuri hapa, na si kwamba ulikuwa ukienda, unatumia past tense. Ulikuwa ukienda kanisani?
Nilikuwa nikienda kanisani
Ulikuwa ukienda miaka mingapi nyuma kule ukikumbuka?
kama miaka 6 iliyopita nyuma. Nilikuwa ni mtu wa kuabudu Mungu.
Kwa hivyo miaka 6 iliyopita hujawahi kwenda kanisani?
Nilikuwa nikienda miaka 6 iliyopita, lakini kufikia sasa kama nimebaka slide.
Iliyopita. Kwa hivyo una miaka mingapi hujawahi kanyaga kanisani?
Tuseme kama miaka 3 hivi.
Miaka 3 hujawahi kwenda kanisani. Sababu gani haswa ilikufanya mpaka miaka 3? Kwanza kabla sijakwenda huko, hivi unajua Mungu yupo?
Ninajua yuko sana.
Unajua uhai wako umeshikiliwa na Mungu?
Ni hivyo hivyo.
Unajua pumzi anakupa bure? Na unajua Mungu hahitaji senti, anahitaji kufanyaje?
Hahitaji senti. Umwabudu, umfuatilize yeye venye anataka, na ndio uzima unaopata kupitia hiyo.
Na kwa nini wewe unakaa miaka 3 bila kumwabudu Mungu? Si kwamba unapokwenda kanisani unamwabudu Mungu tu, lakini kuna umuhimu kwenda kanisani. Sababu gani unaweza kanipa?
Mimi sababu ya kwanza ni kwamba nilibackslide kwa matatizo fulani fulani ambayo nilikuwa nikijaribu haiviwi.
Naomba uwe wazi kwa dakika chache, najua uko kazini, na uangalie, kigeuka hivi vizuri, maana utasaidia wengine.
Ni kweli.
Unasema kwa matatizo, singependa yataji yote, unaweza ukataja moja mbili, sababu matatizo hayo yalikuwa ni yapi?
Tatizo la kwanza ilikuwa nilikuja nikagonjeka. Sasa kupita hayo magonjwa nimeombewa huku na kule, lakini sasa sikuwahi kupona mpaka ikabidi nikabaka slide. Nilivyo slide kupitia kwa wakubwa wangu, ndio sasa ikabidi nikapata kuamka tena. Sasa na kule kubaka slide si kwamba nilikuwa ninapenda, ni venye nilikuwa nimegonjeka sana, ndio ikanibidi wakanipeleka kwenye walikuwa wanataka wao wale wakubwa wangu, ndio ikafika mahali sasa nikaamka tena. Na kuamka tena nikajiuliza sasa ni kwa nini kama nimejisaliti tuseme. Ndio nikasema ngoja basi nibaki huku huku kwa sababu ndio kwenye uzima wangu. Ndio sasa sikuweza kuendelea tena kikanisa, lakini hata sasa nikisikia injili ikiongelewa juu ya Kristo, huwa ninasikia raha na pia nakuwa motivated kiasi cha kuwa nataka tena nirudi tena huko.
Kwa hivyo ugonjwa huu ulikuchukua muda gani kiasi ambacho waombaji walikuombea mpaka ukaona hakuna matumaini ya kupona kupitia kwa waombaji, mpaka wakubwa wako ambao si lazima wataje kwa heshima walikupeleka walikokupeleka ndio kapana mwaji? Hapa hapa kidogo huko walikokupeleka ni kwa matibabu ya kienyeji, maanake ya kiuganga, ushirikina, ama hiyo nukta kidogo tafadhali.
Nikisema kubaka slide ni kwamba kuna ile unaenda kwa Mungu ukiwa uko mzima, lakini sasa kuna changamoto zingine kama hiyo matatizo, umerogwa ama namna ile. Sasa wewe utasema mimi ni wa imani moja, lakini sasa itafika mahali umekwama, yani ni kama ufahamu kama zimekupoteza tena, mpaka wenyewe wataka kuchukua sasa kupeleka kwa uganga namna ile. Ndio sasa ukienda ukiamkia kule, so kama utakuwa na ile kwamba ni kama nimesaliti, lakini sikupenda kwako, ni umeamkia tayari kwa kule.
I know.
Sasa hata kule kurudi kanisani utakuwa unafikiria sasa hata nikirudi ni kama yani utakuwa ni kuna ile hali ya kwamba yani unaoga oga, pengine naweza rejea kule kanisani alafu nigonjeke tena, kwa sababu ule mwenyewe ushanipata ikiwa ni kanisani, halafu sasa hii nime backslide, nimepata uzima tena sasa. Sasa ninaona ule woga kwamba nikirudi tena kanisani pengine naweza gonjeka tena kitu namna ile.
Yani una storia nzito, huenda unaichukulia kama ni mchezo, lakini nitakutafuta siku nyingine, lakini sijamalizana na wewe.
Kubwa sana.
Ina maana huu ugonjwa atakunambia ulishuku ama ulikuwa na uhakika kwamba ulirogwa? Yani una maana kuna kitu umetaja ulirogwa, yani unataka kusema kwamba ulirogwa?
Mimi ni nashukuru kama ni urogi, lakini nikiwa ndani ya kanisa wakati huo, kwa sababu hapo ndio nilishapata ugonjwa nikiwa ndani ya kanisa. Sasa hapo kubaka slide kurudi nyuma, ndio nilifikiria pengine ule kurogwa nimerogwa hapo kanisani.
Hata saa hii nikisikia mambo na kanisa, yani sina ile uhakika kwamba wote ambao wako wanashukuru pale ndani wote wanafuatilia maadili ya Yesu ama wako wanamcha Mungu sana. Ndio hata saa hii bado naogopa kwenda kanisani, niko huku nje. Naona huko ndo kwenye uzima tayari, naona baki ni baki tayari.
Kwa hivyo ulishuku kwamba ulirogewa mle kanisani. Kwa hivyo ulipokosa kupona ukapelekwa kwa mganga wa kienyeji akakuponya.
Kabisa.
Wakati umepata fahamu ukajua nkienda kule kanisani utarogwa tena.
Tarogwa tena. Naweza rogwa tena huko.
Na sitaki kutaja jina la kanisa. Kufikia hivi tunavyozungumza, una hakika kwamba makanisa yote ni sawa?
Hapo siwezi sema ni sawa, kwa sababu ikiwa mimi nitagonjeka ndani ya kanisa, hapo tena kweli kuna uzima kweli?
Ndio kwa sababu nikakuuliza, ni kweli hata nikiwa mimi naweza nikachukulia hilo jambo kwa haraka namna hiyo, lakini je, tangu hiyo miaka mitatu hujawahi kusikia kwamba kando na lile kanisa lako ambalo sitaki ulitaji, ambalo ulipata humo ndani ya uchawi ukarogwa? Kwa sababu hili ndugu yangu, usitarajie kwamba ndani ya kanisani wote waliomo ni malaika. So unajua hivyo.
Hapo hapo sasa ni hivyo,
Vile vile hata katika huko ibada zingine, kila pahali ambapo watoto wa Mungu wapo, hiyo shetani anapenda kuwa pale. Unakubali hilo?
nakubali hapo.
Kwa hivyo ikiwa unalijua kwamba mahala, mfano nitakupa kwa haraka, Ayubu ndani ya Biblia, siku moja malaika watoto wa Mungu, Biblia inasema watoto wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele yake, shetani naye akaenda katikati yao. Uone kwamba hili la kwa sema ulirogwa kanisani lisikufanye uchukie kanisa zote, ila ungechunguza kwamba huenda lile kanisa ni kwa na sali ndo kidogo wamo watu fulani. Unalionaje? Yani usilichukulie makanisa yote kwa jumla. Unaonaje?
Hapo mimi nasema si kanisa zote ni za Mungu, ni za kimungu ama wanafuatilia mambo ya Mungu, kwa sababu kulingana venye hiyo nimepitia hiyo ugonjwa na nimeombewa na mapastors wengi na pia nikaponia kule kwa waganga. Sasa hapo mimi siwezi amini kwamba wale wote ambao wako pale wote ni wacha Mungu. Bila shaka kuna wengine ni hawa hawa ambao wanajifanya wamejificha kwa waseme kwamba ni wacha Mungu, lakini sasa wako ambao wanategemea, kuna mahali ambao wanategemea.
Mimi naendelea.
Kwa hivyo tuseme mimi yani, tuseme unaweza pata uzima ukiwa kule nje na hata pia ukiingia pale kanisani, na kulingana na ile imani yako utakuwa ushaamini, unaweza pona
Kwa hivyo mimi nimekupata vizuri na umesema kwamba si makanisa yote ya Mungu.
kabisa.
Na mimi nakubali hilo, nikisema nitakuwa nimepinga Biblia. Umenipata? Yapo makanisa ambayo tunaona vituko tu, ambayo kusema kweli hata ukipelekwa pale hutapona.
Kweli.
Lakini mimi kwa imani yangu kwamba kanisa haliponyi, Yesu ndiye anaponya.
Hivyo hivyo.
Pastor haponyi, Yesu ndiye anaponya. Unasemaje kwa mambo haya?
Hapo ni kweli, kwa sababu pia mimi nishapitia mahali pasta mzima nishaombewa madhakara mpaka sasa ikabidi kafika mahali na nikawa namlaumu pasta kwa sababu ananiombea na siponi. Akanambia wewe amka akili. Sasa kunaambia niamke akili, nikafikiria niamke akili kivipi?
Yaani pastor anakuambia amka akili, amekuombea hauponi, anakuambia amka akili. Haya.
Akasema amka akili. Nikasema sasa kwa nini niamke akili na mimi nakuamini wewe ni mtu wa Mungu na unaweza mambo kama haya unaweza niponesha. Akasema wewe ukiwa mzima njoo kanisani, lakini ukigonjeka hali hii na umepitia mikono mingi ya watu wa kanisa na haujapona, afadhali uangalie ile mbinu nyingine. Nenda kule kama kwa babu ama kwa mganga, kaangalie pengine uzima wako unaweza kuwa ulishafichwa kule. Na nilivyofanya hivyo kweli, nikiangalia story ya venye naenda, basi ni kama uzima wangu ni kama ulikuwa kule kwa babu na kupona. Sasa nikafikiria ni kweli hawa mapastors si wote, kwa sababu hata angelikuwa pengine ameniweka sana kule ningeliumia.
Jamani, samahani mtazamaji, yuko kazini. Kwa hivyo ukiona simu ikilio simlaumu, hata anaweza kumruhusu angalie simu yake kama ni ya muhimu, kisha tuendelee dakika moja mbili. Watu usikate, usikate. Angalia simu tafadhali. Yuko kazini. Kwa hivyo mtu kama yuko kunipa dakika zake dakika mbili angalau nimalizane naye, lakini nitamtafuta.
Ngoja dakika mbili nakujibu. Dakika mbili tunakujibu. Dakika mbili naja.
Yuko kazini ndugu, yuko kazini. Kwa hivyo tumalizane kidogo. Nafikiri story ya huyo bwana, nafikiri nitamtafuta mapema tuketi anielezee zaidi. Lakini kuna kitu alikuwa amefika anasema pastor anamwambia hii bwana njoo ukiwa mzima kanisani, lakini ukiwa ugonjwa huu wewe nenda. Mtazamaji, nataka angalie sasa, tukiwaambia si kila kanisa, si kila kanisa la nani? La Kristo. Huyo bwana na ushuhuda mzito, na hii ni sehemu ya kwanza fupi.
Mimi kesho nikijaliwa ama kesho kutwa nitamtafuta tuketi karibu masaa mawili anielezee kisa hiki, kwa sababu yuko kazini. Naomba tumsikilize kidogo aweze kwenda kazini. Ndiyo. Kwa hivyo kwa namna hiyo, mimi katika maoni yangu na yako havipitani. Tumekubali kwamba si kila kanisa ama si kila pasta ni mkweli, lakini kuna watumishi wa Mungu wa ukweli, lakini hukukutana nao.
Ni kweli. Wako wa kweli. Tuseme sijawapata mwanzo. Tokea hiyo shida hiyo yote sijapata pasta mzuri kwamba anaweza niokoa. Mpaka pia mimi nishengwa na ile kasumba kwamba ni naweza sikiza neno la Mungu nikiwa ni mzima, lakini shida ikiniingilia na nimejaribu mara kadhaa haingiliani.
Na
Sasa itabidi nifikirie ile kule kwangu kule kwa babu sasa NB.
una familia?
Familia niko nazo.
Mke wako pia huwa anaenda kanisani ama kidogo?
Sasa bibi yangu naye kupita hii taarifa hii, naye pengine ashagogopa kuingia kanisani, akasema ngoja tayari niangalie tu, uombe tu Mungu Mungu hivyo hivyo.
Kwa hivyo tuseme kuanzia hapa hiyo miaka mitatu, wewe, familia yako nyote, nyinyi mnajua Mungu yupo,
Tunajua kabisa
lakini ikifika wakati wa ugonjwa
ifika wakati wa ugonjwa twajaribu kwa maombi, lakini ikishindikana twakimbilia huko kwa babu huku, kwa sababu huko ndo tulipata uzima, na tukienda huko tunapona.
Sasa swali langu la mwisho, waonaje siku moja utakapokwenda kwa huyo babu ukamkuta amefariki?
Sasa unaambiwa kuvunjika kwa mwiko si mwisho wa kupika. Ifikapo mahali kama hapo babu amekufa, bila shaka kuna watu ambao wamerithi.
Kuna watu wamerithi na kwa bahati mbaya wote wakafariki.
Sasa akifariki hapo sasa itabidi uangalie mbinu mbadala. Yaani ukufe kiume.
Lakini kwa nini wafe kiume? Hapo ndo tanzia mtumishi aone mtazamaji, tanzia hapa kesho ama kesho kutwa utapata. Nimeanza leo, maana huyo brother kwa nini sijui nimechelewa, lakini je, unaweza ukanipa nafasi? Maana mtazamaji angetaka kujua zaidi. Nikutafute vizuri, tuketi vizuri kwa amani, kwa utaratibu, sehemu imetulia, unielezee kikisa kwa urefu.
Inawezekana ukipata hiyo time nitafute, kwa sababu kupita hizi changamoto nimezipitia niko na ushuhuda kamili katika hii maisha yangu.
Lakini la mwisho, unajua Mungu yupo
Ninajua wazi Mungu yupo, lakini si kila kwa ajili yangu.
na Yesu alikufa kwa ajili yako. Asante, nashukuru sana. Huyo ni brother, tutakutana naye tena tuweze kuhojiana vizuri, anielezee ushuhuda wake. Hii ndio Injili Mtaani, niko hapa Mtwapa Market. Kuna ndugu zangu wengi lakini wako kazini, lakini tutaendelea kufundishana neno la Mungu aliye hai. Mbarikiwe sana.
Amen.